Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana katika jiji la Arusha ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga kuondoka na alama tatu kwa kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa katika kipindi cha pili mara baada ya Fiston Kalala Mayele kufanya kazi nzito kukimbiza mpira kutoka katikati ya uwanja mpaka ndani ya eneo la 18 la timu ya soka ya Polisi Tanzania, na mchezaji Dickson Ambundo akitokea benchi akichukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Farid Mussa Maliki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao na bao hilo likawa bao la ushindi. Lakini katika mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania katika dakika ya 92 zikiwa zimeongezwa dakika 3 kabla ya mchezo kumalizika, basi kuna tukio ambalo liliweza kutokea. Tukio hilo lilitokea mchezaji anaofahamika kwa jina la Djuma Shaban, huyu ni fullback namba 2 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, aliweza kumpiga kiwiko mchezaji wa timu ya soka ya Polisi Tanzania kwa makusudi kabisa. Ukiangalia kile kiwiko wakati anampiga, basi mkono wa Djuma Shaban ulienda kumgonga katikati ya pua pamoja na mdomo mchezaji anayefahamika kwa jina la Yahya Mbegu, huyu ni fullback namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Sasa watu wengi wameweza kukemea kitendo hiko ambacho kimeweza kufanywa na mchezaji Djuma Shaban. Ukiangalia yeye ni professional player. Sasa kwa nini acheze rafu ya makusudi ya kuhatarisha usalama wa mchezaji Yahya Mbegu wa kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania? Na mwamuzi wakati hakuweza kumpa red card. Ukiangalia line 1 alikuwa eneo la tukio, lakini akashindwa kumwambia referee wakati, kwa sababu unaweza kuwa referee kuona lile tukio. Lakini kwa upande mwingine watu wengi wameweza kuja juu kabisa na kuona kwamba Djuma Shaban ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye anapokea mshahara mkubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa kwa nini acheze rafu mbaya kama ile ya kuhatarisha maisha ya mchezaji mwenzake? Ukiangalia mchambuzi wa soka Osman Kazi, wakina George Ambangile, mchambuzi wa soka Jemedari Saidi, wote wameweza kukemea kitendo hiki na kuona si cha kiungwana katika mpira wa miguu. Yeye ni kioo cha jamii, kila mtu anamwangalia. Sasa kwa nini amchezee Yahya Mbegu rafu mbaya kama ile? Sasa kupitia kwa timu ya soka ya Polisi Tanzania kwa upande wao wameweza kukemea kitendo hiki na kuona si kitendo cha kiungwana, kwa sababu mchezaji anachezewa rafu ya makusudi kama vile, alafu mwamuzi anashindwa kutoa red card. Kwa upande wa Polisi Tanzania wao wanasemaje? Polisi Tanzania kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wameweza kukemea kitendo hiki ambacho kimeweza kufanywa na mchezaji wa klabu ya soka Yanga Sports Club na kusema kwamba si kitendo cha kiungwana. Lakini kupitia kwa Adi Sunday Manara, huyu ni afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka Yanga, naye kwa upande wake ameweza kutoa tamko kuhusiana na tukio hili ambalo limeweza kutokea kwa mchezaji Djuma Shaban kumpiga kiwiko Yahya Mbegu. Haji Sunday Manara anasemaje hivi? Tunaacha kujadili pointi 3 na ubora wa mechi. Watu wetu wale wale wapo bize kujadili tukio la Djuma Shaban, akimaanisha kwamba watu wanashindwa kujadili pointi 3 ambazo Yanga wameweza kuzipata, wanajadili tu tukio la Djuma Shaban. Manara akaendelea kusema hivi, yes, sio kitendo kizuri na Yanga tunakikemea hata kama kilikuwa na provocations, but huo ndio mjadala mama au 10 points clear juu ya table, akimaanisha kwamba Yanga kitendo hiko wanakikemea na watamuonya mchezaji huyu japokuwa kitendo hiko si cha kiungwana. Lakini kwa upande mwingine Manara anauliza watu washindwa kujadili mjadala mama, ambao mjadala mama ni kwamba Yanga Sports Club kwa sasa anaongoza ligi kuu kwa tofauti ya pointi 10 dhidi ya mtu anayemfuatia nafasi ya pili ambaye ni Simba. Watu wanajadili sana kuhusiana na kitendo hichi. Kwa hiyo kwa upande wa Manara anauliza kwa nini? Vile vile Manara anaendelea kusema hivi, how serious guys na hii football yetu, akimaanisha kwamba watu wanakuwaje serious na mpira wetu wakishindwa kujadili hizo pointi 10 badala hapo wanajadili kuhusiana na Djuma Shaban. Manara akaendelea kusema hivi, okay, acha niendelee kunywa kahawa ya Kiarusha nikiwa na uhakika wa Champions wa Yanga msimu huu. Ukinuna meza jiwe likutoe roho, bumbavu. Maneno mazito hayo kutoka kwa Manara akijaribu kuongelea tukio la Djuma Shaban kumpiga kiwiko mchezaji Yahya Mbegu. Lakini kwa upande wa Djuma Shaban mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuomba msamaha kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya. Djuma Shaban anasemaje? Anasema hivi, I take this chance to apologize, akisema kwamba anachukua nafasi hii kuomba msamaha Polisi Tanzania kwa timu ya soka ya Polisi Tanzania and Yanga family for action happened today. Say sorry I learn through the mistakes, akimaanisha kwamba anachukua nafasi hii kuwaomba pole Polisi Tanzania na wanafamilia wote wa Yanga kwa kitendo ambacho kimeweza kutokea siku ya jana kumpiga kiwiko Yahaya Mbegu. Kisha akasema hivi anajifunza kutokana na makosa hayo, maneno mazito kutoka kwa Djuma Shabani kuhusiana na swala la kumpiga kiwiko Yahaya Mbegu. Bwana, kama ni mdau wa soka kwa kitendo ambacho amekifanya Djuma Shabani, hebu toa maoni yako, kwa sababu lazima kamati inayosimamia mashindano haya, bodi ya TFF, TPLB itakaa na kutoa hukumu katika tukio hili la kimakusudi kabisa. Huenda akafungiwa michezo mitatu na faini juu, kwa sababu ukiangalia amehatarisha maisha ya mchezaji Yahaya Mbegu. Sasa kwa upande wako, mdirisha maoni yako kuhusiana na tukio hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.